Zitakuwa bayana siri.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mama yetu Mheshimiwa Mama Fatuma Toufiq kwa kukubali mwaliko wetu na kuhudhuria mahali hapa kujumuika nasi katika shughuli yetu ya leo. Mama yetu, asante sana na Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Amin. Jambo lingine, ninawashukuru sana walimu wetu ambao mmehudhuria katika shughuli yetu ya leo. Tunawashukuru kwa ajili ya mada ambazo mmeziwasilisha hapa, hakika zimeleta athari katika nyoyo zetu. Allah awalipe heri nyingi, awatunze, awahifadhi na awajalie kila lenye heri. Tatu, ninapenda kuwashukuru wote ambao mmeshiriki nasi siku hii ya leo. Mmetoka majumbani mkaacha shughuli zenu, lakini mkakimbilia heri hii ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Mwenyezi Mungu awalipe kwa kila hatua zenu, awahifadhi, awalinde. Na kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mwenye mazito Allah amfanyie wepesi, na kila analolihitajia ndani ya moyo wake na muomba Allah amkidhie. Tukisikiliza risala yetu ina mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni harambee kwa ajili ya kuwafuturisha ndugu zetu mayatima, ndugu zetu wasiokuwa na uwezo, pamoja na vikundi maalum. Na jambo la pili ni kwa mama yetu Mheshimiwa Fatuma Toufiq kukuomba uwe mlezi wa JUWAKITA mkoa wa Dodoma. Lengo letu hasa ni nini? Kwanza ni kuvuna hekima zako, busara zako, na tunafahamu ya kwamba umefanya mambo mengi katika nchi yetu ya Tanzania. Tunatamani kuyarithi ili tuweze kupeleka umma wetu wa Kiislamu mbele. Kama ambavyo mmeona JUWAKITA ndio taasisi mama, alafu zinakuja taasisi nyingine. Tunatamani mama asimame kwa miguu miwili ili aweze kuwalea hawa watoto katika misingi ambayo anaipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana tumeitana hapa, lakini la kwanza tushirikishane, tupendane, tuheshimiane na tuuendeleze Uislamu wetu kwa ajili ya nafsi zetu na akhera zetu. Ndugu zangu, taasisi zote ambazo mko hapa, madrasa zote ambazo mko hapa, tunawaomba kama mama ambaye ni JUWAKITA, tushirikiane kwa pamoja katika